Ni hadithi gani? Ni aya gani ilokwambia ya kwamba mwanamume akitaka kuongeza mke wa pili ni sharti akamuombe ruhusa mke wake? Ni aya gani na hadithi gani? Wallahi hautoona na wala hautapata mpaka kiyama kinasimama. Hakuna, isipokuwa ile kibinadamu tu. Unaweza kumshauri tu mke wako, mke wangu wewe, naona alhamdulillah saa hii mambo sio mabaya, nahitaji niongeze mke wa pili. Tumeelewana vizuri sheikh? Kiubinadamu ni mwanamke umetoka naye mbali, akakwambia ah, sawa mume wangu, mimi naonelea oa tu. Jua amekwambia hivyo, lakini moyoni anafanya nini? Anaumia. Tusidanganyane, hakuna mwanamke yoyote chini ya jua hili ambaye yuko tayari kuwa na mke mwenza, ila ni sheria ndo inawabana, ndiyo maana wananyamaza na kutii amri hiyo. Wakati mmoja, lama kuntu taliban, pindi nilipokuwa mwanafunzi, ustadhi alikuwa anafundisha somo la tafsiri hii. Sasa akafika kwenye hii aya nambari 3 katika surati Nisa, sura ya wanawake. Mwenyezi Mungu pindi aliposema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, oeni kutokamana na wale wanawake mliowapenda. Kuanzia wanawake wangapi? Allah kwanza na mmoja, ameanza na wawili eh? Shekhe, ukijiona una uwezo piga siku moja wake watatu, una uwezo piga siku moja wake wanne. Hii mke mmoja imekuja fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa hamwezi kufanya uadilifu mwanamke huyo mmoja. Sasa shekhe wakati anaeleza hii aya, kuna binti akaamua kuinua mkono wake shekhe. Shekhe akaona mashaallah, huenda kuna swali ambalo ni zuri, binti anataka kujua shekhe. Hey, angalia maneno yaliyotoka kwa ustadha ambaye ni mtarajiwa, anasubiriwa nje akatoe elimu kwa wale wanawake ambao hawana elimu. Shekhe, wallahi aliyasema maneno haya shekhe, alimwambia yule ustadhi, wallahi lau kunna nastati'u an nahdhifa hadhihi alaya lahadhafnaha. Wallah, anamwambia ustadhi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, lau sisi wanawake tuna uwezo wa kuifuta hii aya ndani ya Qur'ani tungeifuta. Huyo ni mwanamke msomi shekhe. Haya, njoo kwa yule ambaye kwamba si msomi, utamueleza hili jambo akuelewe kweli? Anaweza kukuelewa, lakini ndani ya moyo anafanya nini? Anaumia. Sasa baadhi ya wazee wakishaona hivyo binti amerudi, wanahisi kakosewa heshima sana na yule mume wake. Kaa hapa, wanaume mbona wako wengi bwana ambao wanataka kukuoa, na alete hiyo talaka. Wallahi wewe mzee, wewe mzee, wewe mzee, wewe hey, kuna mitihani hapa, kuna mitihani hapa, utaiona hapo mbele hiyo mitihani inshallah.